Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Yesu amenipa uzima na uhai na neema ya pekee. Amina.
Amina.
Wacha nishukuru. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya neema hii. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni. Tawala kinywa changu na mawazo yangu. Hata wale wanaosikiza Bwana Yesu ukawatawale vyema. Wacha Bwana tukatafakari neno lako na tukapate ufunuo ulio sahihi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabla niende mbali, kuna mstari hapa nilikuwa na utafakari. Sasa nikasema leo nikija tutaujadiliana tuone kama vile nilivyokuwa na utafakari ni hivyo sahihi ama kuna maana nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtanisaidia.
Amina.
Kitabu ni Mathayo 26 mstari wa 29. Ama acha tuanzie hapo 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mathayo 26, 29, 26, 29. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia hapo 28. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari nataka tuutafakari sote, alafu nitaingia kwa ujumbe wangu. Amina. Sasa according to me, katika unajua watu wengi bado wanaendeleza ile hali ya the Last Supper. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa nikisema the Last Supper? Wakati Yesu alipoumega mkate na kupatia wanafunzi wake na akachukua divai akawaambia, kwanza alichukua mkate akaumega akashukuru, akawaambia huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kikombe akashukuru akasema hii ndiyo damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kuna watu bado wanaendeleza ile, tutasema ni itikadi ama ni what? Ni lugha gani sahihi tuitumie hapo? Bado wanaendeleza hilo jambo. Ndiposa mnasikia watu wanakunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa ama madhehebu yanaendeleza kutoa hiyo mkate, wanachukua wananunua mkate, wanaukatakata, wanachukua na juice, wengine wanatumia wine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulingana na mimi huu mstari wa 29 ni kwamba Yesu katika lile alilolifanya na wanafunzi wake, according to me, yani ilikuwa ndo mwisho, kwa sababu amwambia hatafanya tena mpaka tutakapofika nini? Huu sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kulingana na mimi, yani yeye alimaliza wakati ule. Sasa ni sisi nasi tuenende katika safari ya wokovu mpaka siku ile tutafika katika ufalme wa Baba, ndipo tutaenda kushirikiana naye tena nini? Pamoja kufanya nini? Tuko pamoja? Sijui kama mnanielewa. Na je, wewe unawaza vipi Thomas? Ama mwalimu, wewe ukisoma huo mstari ni nini, ni Roho anakushuhudia nini ndani mwako? Tumishi pia tusaidie hapo. Nataka tuelewe kitu kimoja hapa. Kuna tumefundishwa kuelewa maandiko.
Ongeza na Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7 ina
Haya, Thomas nisomee hapo. Wakorintho wa kwanza.
ndio sasa turudi Pata hii straight.
Okay.
5 mstari wa 7. Kuna kitu kinaondolewa hapa.
5 mstari wa 7.
Inasema hivi,
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Amina. Tueleze mtumishi.
Kwa sababu Yesu alifunga pale vile umesema, na si maisha ilikuwa inaendelea bado watu wanakula tu kutoka kwa Mathayo hapo.
Ndiyo.
Sasa Paulo ndo anakuja kusema tuachane na ile chachu ya kale tukafanye donge jipya, kwa sababu watu walikuwa bado wanaendelea tu kula Pasaka. Sasa anajaribu kuonya watu kwamba sisi Pasaka wetu alikwishatolewa, tusirudi tena kuchukua donge la kale.
Amina.
Sasa tufanye kitu kipya, tungoje tutakula Pasaka yetu pamoja na Kristo. Na sasa hivi ni kusoma neno.
Amina.
Kusoma neno tayari uko na Kristo, yaani uko na Kristo, unasonga mbele na Kristo.
Amina.
Amen.
Kuna mtu mwingine ana andiko la kuongeza? Mzee Jere Armonyo.
Yeremia 31:31.
Yeremia.
31:31.
Yeremia
Somea.
31:31, si ndio?
Ndio.
Inasema hivi, inasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Ndio. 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 Ndio.
32, si kwamba mfano wa agano lile lililofanya na baba zao katika siku ile
Ndio. Ndio. Ndio.
niliposhika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilolivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baba ya siku
Ndio. Ndio.
Baada ya
zile, asema Bwana.
Ndio.
Nitatia
Ndio.
sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitayaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndio. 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 Amina. Huko kwengine watajisomea. Hii maana ya hii kitabu inasema hii ndiyo damu yangu imwagikao kwa ajili ya dhambi, kwa ondoleo la dhambi kwa wengi. Hii inamaanisha ni agano. Ukisoma tena Kutoka 5 kushuka unapata kuna wakati kifo kilikuwa kimepiga sana, Musa akachukua damu akaanza kumimina. Hii maana yake ilikuwa ni agano. Sasa hii Yesu anakuja kuithibitisha huku mbele katika Mathayo ambayo ilinenwa na Yeremia 31:31.
Amen.
Na huko kabisa anakamilisha sasa katika hiyo Wakorintho wa kwanza ambao mtumishi amesema. Kwa hivyo ni agano linaenda, anasema sitafanya kama lile nilivyofanya na babu na baba zao, kwa sababu walikuwa wanachinja ng'ombe live live, wanaua watu live.
Amen.
Sasa mambo yameyaleta rohoni, amekuja kuikamilisha Torati.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine ana andiko? Amina. Amina. Wacha niingie katika ujumbe wangu ambao nataka kuongea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, katika wokovu, yani kuna jambo ambalo linaweza kukupata, yani jambo gumu katika maisha yako, na ukawa unamwambia, unaomba sana, Bwana Yesu asifiwe, lakini lile jambo likawa bado uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaomba, si kwamba huombi, unafunga na kuomba na kugharamika ni kwa ajili ya hilo jambo likuondoke, lakini bado lile jambo uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watu wengi huvunjika moyo katika hali hizo.
Mara nyingi watu hukosa tumaini wakati huo, hata wakaanza kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha lile jambo. Ndiposa unaona hata unaweza kupata mtu ameokoka, lakini sasa katika ile hali ngumu ambayo imempata, akaanza kutafuta watu wa maombi, akaanza kutafuta watabiri, akaanza kutafuta nini? Waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kwamba pate suluhisho la lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi leo nataka nikwambie, katika ile hali simama hadi mwisho na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni kufa, kufa ukiaminia nani? Yesu.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuwa na ujasiri na yule Mungu wako unayemwabudu, ukijua kwamba hata hili nitalipita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hili limenipata, lakini bado nitaenda kumkiri huyu Yesu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tunapitia changamoto za watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto akakuhangaisha, mtoto akakusumbua akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ukafika mahali mpaka ukaanza yaani ukakosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukuambia hivi, usichoke kumwamini Yesu.
Amen.
Haijalishi umeibika kiasi gani, simama na huyu Yesu mpaka ajitwalie utukufu kupitia lile jambo ambalo unalipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimame na huyu Yesu mpaka akutukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatambua kwamba yupo Mungu unayeabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi sisi tunaogopa wakati majirani, familia, watu wanapoanza kutuongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa ni mwokovu, basi watu wanakutana vikao vikao wakikusema wewe, mwangalieni anajifanya ameokoka sana.
Amen.
Angalia mtoto wake, angalia mume wake vile anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiyasikize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na huyo Yesu, endelea na kazi ya Yesu, endelea kufunga na kuomba hadi kieleweke.
Amen. Kieleweke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Mathayo 26:28. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
38. 26:38. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu, na alikuwa anajua yale mateso anaanza kupitia ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka huyu ni mwana wa Mungu, anamwambia baba yake, ukiweza Baba uniondolee kikombe hichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anaomba, akaambia wanafunzi wake, kesheni nami kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanafunzi wakalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapopitia hali ngumu katika maisha yako, hata yule mtu ambaye unayefikiria anaweza kukusaidia huwa amechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa amegaira, asema atajua mwenyewe na shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmeona wagonjwa wa kansa, zile hali wanazozipitia, wanahitaji pesa kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Si pesa kidogo, pesa nyingi.
Amen.
Chemotherapy moja sijui ni 45,000. Bwana Yesu asifiwe. Na unafanyiwa nafikiri sijui kila mwezi ama hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine saa hiyo hata ile pesa ulikuwa nayo yote imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wa karibu unawategemea labda wakusimamie, hawatakusimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kama hali kama hiyo itakapokupata wewe mpendwa, unaweza kupoteza kila kitu, lakini usiwache kumkiri huyu Yesu hadi pumzi yako ya Kwa mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hali katika maisha yetu Bwana anaziruhusu kama mteule lazima uzipitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo ni ngumu na ni uchungu, zinakuangamiza polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inaambiwa lazima uzipitie ili Bwana ajitwalie nini?
Utukufu.
Utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwangalia Ayubu alivyoteseka hadi dakika ya mwisho, mpaka mke wake wa karibu pia akamtenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ayubu hakuacha kumkiri huyu Yesu hadi dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akambariki na akamwongezea vyote ambavyo vilivyopotea, Bwana akaongeza maradufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni topic ndefu, lakini naona nimesimamiwa, acha niwapishe na wengine.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Simbarikiwe kwa hayo.
Amina. Barikiwa na wewe.
Tutaendelea.